Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi mimi kwa majina naitwa Sister Stanislaw Mgimwa kutoka shirika la masista wa misionari wa Mtakatifu Teresia ya Mtoto Yesu. Basi nimeambiwa nishirikishe, lakini nyinyi hapa mnamfahamu sana Teresia, Teresia Mtoto Yesu. Yeye ni Mfaransa, alizaliwa tarehe 2 mwezi wa kwanza 1873 usiku akiwa na uzito wa kilo 3.5. Aliendelea kukua, alibatizwa katika parokia yao ya Mama Bikira Maria. Aliendelea kukua, akapata masakramenti, kipaimara, ubatizo, kipaimara. Basi aliendelea na maisha, lakini alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Mwenyezi Mungu, na pia aliguswa na shida za watu, matatizo ya watu yalimgusa kwa namna ya pekee. Basi alifiwa na mama. Katika kuendelea kukua, akawa anajisikia wito kujiunga na shirika la masista wa Karmeli. Alienda kwa baba paroko. Paroko wake akamwambia bado mdogo na miaka 15, hebu subiri. Akaenda kwa baba askofu. Baba askofu akamwambia una miaka 15 mwanangu, subiri. Lakini baba askofu akamwambia Papa ana miaka 50 ya upadilisho wake, Papa Pius wa 11. Hebu kama mnaweza kwenda Vatican, tujaribu neema ya Mungu, ukaeleze huko. Akaenda na baba yake. Papa akasema majibu yako Ufaransa, hebu endelea kusubiri, alafu Mungu akipenda utaingia. Na kweli aliingia katika shirika baada ya mwezi moja baada ya kurudi kutoka Vatican, barua ilimfikia akajiunga na shirika. Basi aliendelea na malezi, akawa sister. Baada ya kuwa sister, alianza kusali kwa nguvu akisema, nimeingia kwa shida, nimehangaisha watu wengi, nikisema nataka kujiunga na shirika nikiwa bado mdogo, nini sasa cha kufanya mimi? Basi katika kuendelea kusali na kutafakari, alianza kusikia uvuvio wa Roho wa Bwana akimwambia ndani yake kwamba kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kusali zaidi, kuliombea kanisa Katoliki. Akawa anasema, najisikia wito, ningeweza kwenda mabara yote matano kusimika msalaba wa Yesu kila sehemu, msalaba wa Yesu uonekane, watu wamwamini, watu wampende zaidi, watolee maisha yao zaidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tena akasema, najisikia wito kuwa kama ningekuwa askari mpiganiaji wa imani ya kanisa Katoliki. Tena akasema, najisikia hata mimi mwenyewe ningeweza kujitoa ni shahidi, nife shahidi kwa ajili ya utangazaji wa neno la Mungu. Aliugua akiwa na miaka 24 tu ya kuzaliwa, aliugua. Masista wanapomwendea chumbani kumwambia pole Sister Teresia wa Mtoto Yesu, hali yako ni ngumu eti, anawaambia lakini mimi sifi, mi naenda kwa Mungu, kwa sababu tukienda kwa Mungu tunakuwa katika mikono yake, na nikifika mimi kwa Mungu nitawaombea watu wote duniani. Kazi yangu ni kuwaombea watu, nitanyesha mvua ya waridi, watu wote wasaidiwe. Kwa hiyo Mtakatifu Teresia alitupenda sana sisi na aliweka ahadi ya kutuombea. Kwa hiyo ukija kuomba, ukimwambia kwa dhati, atakupatia. Akiona lile unaloliomba litakusaidia umfikie Mwenyezi Mungu, atakupatia. Atakuombea kwa Mungu na utafanikiwa. Basi alifariki tarehe 30 Mwezi wa 9 mwaka 1897, na mwaka tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1925 Papa alimtangaza mtakatifu. Tarehe 14 mwezi wa 12 1927 Papa alimtangaza msimamizi wa misheni zote na kazi zote za uenezaji Injili kwa dunia nzima. Papa Baba Mtakatifu ambaye sasa ni Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alimtangaza ni mwalimu wa kanisa Sister Theresia wa Mtoto Yesu. Yeye katika nafasi yake ya maisha alipenda sana Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio, kuungama mara nyingi ili tuweze kuwa safi kama Baba alivyotuhubiria. Yeye katika familia yake ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 9, wakaka 4, wadada 5. Na wadada wote walijiunga na mashirika ya kitawa. Walikuwa 9 katika kuzaliwa kwao. Basi narudia kusema hawa walikuwa 9. Tukirudi kwenye maisha yetu, si wote lakini wachache tumeanza kumpangia Mungu idadi ya watoto. Wenzetu wa Mtakatifu Theresia, familia yao kutoka kwa wazazi wao Zelia mama yao na Martin baba yao walikuwa 9. Lakini sisi inasikitisha, tunamwambia pengine Mungu tunahitaji mtoto mmoja tu sisi, au pengine hata huyo mmoja ni mzigo, tunaomba tubaki wenyewe tu. Haya, wengine wanasema tunaomba labda watoto wawili. Sasa katika wawili mmoja Mungu anamchukua, anabaki mmoja. Sasa huyo mmoja na yeye ana kikoho, afya yake mgogoro, hospitali kila siku. Baadaye Mwenyezi Mungu anasema hata huyu nawapokea, anaenda naye. Kwa hiyo tunabaki tunatazamana hivi, tulimpangia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na lingine linalotu kama nyie wenzetu huku hamjapata, kuna mambo yanapita ambayo yanagusa uhai wa binadamu, yanagusa uhai wa binadamu. Kuna pipi zinapita, kuna mswaki unapita, kuna dawa za kusafishia mdomo kwa watoto zinapita dawa hizo, na mengine yanapita, yanatoka huko yanakotoka, yanatoka huko yanakotoka, ambapo watu hawapo, wamepungua au wameisha. Sasa kweli inaingia akilini kweli tufadhiliwe mswaki kwenye familia zetu? Hivi inaingia akilini? Jamani, inaingia akilini? Tumsifu Yesu Kristo. Tulinde watoto. Watoto ni kanisa. Kanisa sio kuta hizi. Kanisa ni ule uhai wa watu. Watoto ni kanisa la kesho, mapadre wa kesho, watawa wa kesho, taifa la kesho. Tulinde watoto na vijana wetu. Hivi ndoa za jinsia moja zina watoto? Jamani, kule nyuma sijasikia. Jamani, ndoa za jinsia moja zina watoto? Tunataka kuzipokea. Tumsifu Yesu Kristo.